Wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya Muhimbili pamoja na taasisi ya mifupa MOI wamepatiwa chakula, matunda, maji na juisi na waumini wa dini ya Kiislamu kutoka taasisi ya Jumuiyat Ahlak, ikiwa ni sehemu ya kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri kwa pamoja. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Aidha, misaada hiyo iliwafikia kina mama wenye watoto wenye vichwa vikubwa, huku pia taasisi hiyo ikiwaomba wananchi au makampuni yenye uwezo kuwasaidia kwa ajili ya matibabu, dawa na upasuaji, hasa kutokana na gharama za upasuaji kuwa kubwa.
Imekuwa ni kawaida yetu kila saa 12 ya siku huwa tunafika mazingira hospitalini kwa ajili ya kwenda kuwasalimia wagonjwa na kuwasaidia misaada mbalimbali. Kuna ambao wanahitaji dawa, tunafanya jitihada za kuwanunulia dawa, na kuna ambao wanahitaji vipimo, tunajitahidi kuwalipia vipimo ili waweze kupata matibabu, na kuna wengine ambao wameshatibiwa wapo katika hospitali hii ya MOI ama Muhimbili, wanahitaji kurudi mikoani, tunalipia nauli.
Mimi wito wangu au maoni yangu kwa wafadhili ambao wanatusikiliza kwa siku hii ya leo, ambao tumekuja kuona akina mama wenye matatizo ya watoto ambao wana vichwa vikubwa, wengine wamevunjika na matatizo mengi tu ambao wanakaa nao hapa kwa zaidi ya mwaka mzima. Mimi naomba mtu yoyote mfadhili ambaye ana uwezo wa kuweza kuwafadhili hao akina mama wawafadhili, kwa sababu kuna watoto wengine wanataka wafanyiwe operation lakini wanakaa unakuta vifaa hakuna, au kuna vyombo vingine tu vifaa vingine ambavyo vinahitajika kwa msaada zaidi.
Baadhi ya wagonjwa waliofaidika na misaada hiyo wameipongeza jumuiya hiyo ya Kiislamu kuwa mstari wa mbele sio tu nyakati za sikukuu, hata siku za kawaida, kwa kutoa misaada na dawa ili wagonjwa wasiokuwa na uwezo kupata unafuu.
Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake. Pia nawashukuru Waislamu wenzangu, mmenibeba tangia mwezi wa Ramadhani wote mpaka leo hii. Tumeswali pamoja Idi na tuko pamoja, na nimefika hapa kwa niaba ya mtoto.
Hapa kwa ajili ya kuwa pamoja na wenzetu hao mama wenzetu ambao wamepata mtihani wa kuuguliwa na watoto zao. Tuko nao muda mrefu, hawa mama wanakaa hapa muda mrefu zaidi ya mwezi mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano hadi mwaka. Kwa hiyo tumeona leo tuwe pamoja nao katika hii sherehe yetu ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.